Awali ya yote, kama kuna mtu anafahamu namna ya kusonya kama Cindy, naomba nifundisheni. Yaani Cindy anasonya mpaka nyumba inatetema, karibia mashavu ya pasuke. Hey, siku za mwizi ni 40. Ehe, leo Manyanya kafumwa, simu imenaswa na meseji za makopakopa zimesomwa zote. Ila nafikiri machozi ya Vai ni sahihi for this time kwa sababu hakutimiza majukumu yake kama mwanamke mbele ya mume wake. Je, alitaka Manyanya akalale na kuku, paka zifue nguo na ngedere wapike chai? Hapana, Vai anastahili kulia mpaka magego yanyofoke. Anyway, hapo nina mashaka sana na usalama wa Mati kwa sasa, kwa sababu kama Vai akatambua mahali ambapo Manyanya hupoza hasira zake, lazima patachimbika na vurugu linaweza kuanzia hapa hapa sebuleni, ila kwa akili za Manyanya anaweza kujitetea kuwa huyo ni mteja wake ambaye amekuwa akipitia changamoto nzito za kuachwa na mpenzi wake, na baadaye akaja kuyaleta yale matukio ya watu kuja kulalamika, oh, Manyanya sijui mume wangu hivi na hivi. Si unajua the way jinsi ambavyo Manyanya hutumia njia nyingi kuweza kujikomboa katika matatizo ama kujinasua kwenye matatizo. Tena akaongezea kwamba kwa mujibu wa kesi yake napaswa kumfariji mpaka pale ambapo atatulia, kwa sababu kesi yake ni kesi nzito, mahakama nayo imeshindwa. Kibaya zaidi, siku tatu bado hazijafika ama hazijakamilika, ndiyo kwanza siku ya kwanza ili Manyanya aweze kulipa deni la milioni 9. Je, Vai atakubali kulianzisha ingawa hana pesa za kulipa deni? Hapo Vai kuna mawili, aidha kujuta katika fumo la mmewe kimya kimya na kungoja alipe deni ili akiwashe zaidi, maana kama akiharibu hapa ni pazito sana. So if akili za haraka haraka zikamjia, anaweza kuchukua namba ya Mati kimya kimya, halafu akaja kuliweka hadharani mambo yakiwa ya moto na ushahidi akiwa nao. Otherwise Manyanya atumie njia ya uongo wa kikazi kulitetea hilo jambo. Itakuwaje kama Vai akajuzwa namna ambavyo alikuwa akimtendea Manyanya na kusisitizwa juu ya matukio ya matendo yake na kumwambia nilikwambia, je, mimi nikilianzisha unaweza kumudu? Lakini Vai akawa mbishi kama samaki kwenye mchuzi, macho yamefurupua makubwa, ni kama anaingiza vocha kwenye giza. Akaamua kumlaza mwanaume wa watu bila shuka. Muda huo mfanyakazi yupo njiani kurudi. Vai hawezi kubadili maamuzi ya zuio la kuja kwa mfanyakazi kwa sababu ya hasira. Hili nalo tuliweke kwa head, linaweza tupatia msaada hapo baadaye. Upande wa Chapombe, binafsi nafikiri kuna namna Amani atakuja kujutia maamuzi yake ya kumtafuna kondoo akiwa mzima na kumwacha aumie na manundu yake. Njia ambayo Cindy kaitumia ili Chapombe aelewe ni nzuri mno, hivyo namwona Chapombe katika mabadiliko makubwa na anakuja kuwa mwanaume mwema sana hapo mbele, na itapendeza sana kama akaja kuacha pombe kisha tumuone katika mwonekano mwingine. Na hata kama ataendelea kulewa, ila aje kuwa na mawazo ya busara na ulevi ukisonga mbio huku itakuwa ni poa sana. Muda huo pia nimemwona Cindy katika picha tofauti na imani Amani taratibu anaanza kutoweka kwenye ubongo wake. Hakika yajayo yananoga sana, jaribu kupamba na kachumvi kidogo, huenda tukaja kumwona Amani kwenye mawazo sana juu ya Cindy, alafu ionekane yote aliyoyatenda kwa Cindy ilikuwa ni mitego ya vipimo ili kujua je, Cindy ana moyo kweli juu ya Amani au ndiyo Amani katafuna kisha kapita shwa. Then huku kwa wanandoa michepuko, sina imani na huyu mwanaume, yani sijui siku mfanyakazi akija kunasa kwenye mfumo itakuwaje, ni nyumba kutikisika. Ila itafaa zaidi kama tamaa ziwe mbele halafu kufumwa kufuatwe. Nina imani kuwa mme ameshajua kuwa kosa lake ni kusema ukweli wa mwanga juu ya tukio, basi huenda akaja kukaa kimya na kuandaa mipango kimya kimya ili afaidi zaidi. Yaani wanasema siku zote ukiwa na mafanikio fulani na kuna njia ambazo unazitumia ili kufanikiwa, siku ukija kutumia, siku ukija kuzirise up zile njia zako za mafanikio ukaziweka hadharani, mtu akatambua njia zako, akajua unaingia hapo, natokea hapo, napata pesa na kwa hivi na hivi, anakuja kukuharibia, si ndio? Yes, ndio kitu ambacho mimi nakiona hapo mbele. Tukija kwa huyu Mr. Sharubu za Paka pamoja na Feti aka PC Ajuza, hapa kuna namna nimewaza hivi, hii statement ya kusema yeye hana uwezo wa kuzaa na yupo tayari kulea huyo mtoto au kulea watoto, sio mtego kweli? Na tena kachukua namba, hakika mambo inaenda kuwa nzito sana. Na kibaya zaidi, Mr. Sharubu za Paka ana mpango wa kumtapeli Ajuza Feti. Je, hakuna kiama hapo mbele? Na vipi kuhusu usalama wa huyu mwanamke mwenye mimba? Upo kweli ama haupo?
Haitoshi, safari za Mr. Sharubu za paka bado zitasonga kwake kumjulia hali mtoto. Je, ajuza akija kutambua itakuwaje? Hatapata wivu? Na tena afumwe na yule mwanamke wa kwenye pagala. Patamu hapo. Fine. Karibu Kibox Media na Timothy Fimba, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Dunia series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo humu ndani. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape kazi. Binafsi nimpongeze director na crew nzima kwa ujumla, hakika mambo inaenda kuwa ya moto sana. Hongera Cindy, kaza mpaka cha pombe pombe zinyofoke kwa head, akizingua tena mlaze juu ya makenchi au juu ya bati. Sijui Manyanya atajitetea vipi na Vai ataendelea na tabia zake njema kweli? Kumbe Vai anajua kupenda bwana na anajua kuheshimu ndoa na mume anajua kumheshimu, ila basi tu ana mashauzi mengi. Anyway, hujawaza kuwa anaweza kuja kufanya meeting ama makutano na viajuza vyake wakatengeneza pale mpango mkakati na kupata sura mpya baada ya kushauriwa. Muda huo mzee wa michepuko anawaza namna ya kutoka na mfanyakazi. Mipango inagoma. Je, atatumia njia gani hapo mbele na unafikiri atampata kweli? Na huku kwa Pisifeti hujaona namna inakuja kuwa mbaya hapo mbele? Perfect. Hebu chakata akili wakati tunamalizia uniambie kuhusu hayo. Na kwa namna cha pombe anaadhibiwa, huenda atanyoka ama pombe kama kawaida mpaka liamba. Tukutane wasaa mwingine panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Drop comment yako, wana familia Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi hufutwa mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.